Kwa upande wa Isa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate, naye pia zungumza hapa maandalizi yao Fountain Gate wenyewe wamejipangaje kwa kabili wa Jerajera.
Kutoka jijini Mbeya, Fountain Gate Football Club tumefanikiwa kuwasili hapa salama alfajiri ya leo tukitokea nyumbani Babati, tayari kabisa kwa maandalizi ya awali kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe mosi kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Kikosi nyuma yangu kinaendelea na maandalizi ikiwa ni session ya kwanza hii leo, kitaalamu inaitwa recovering session chini ya Don Carlo Mohamed Omar Muya pamoja na jopo zima la benchi la ufundi wanakiandaa kikosi kwa ajili ya kesho kupiga mzigo wa maana, mzigo ambao utaambatana na zile mbinu za kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Mpaka wakati huu hakuna ripoti yoyote kutoka kwa daktari wa timu Elisha Cosmas kwamba pengine wachezaji 22 ambao tumesafiri nao kuja nao hapa Mbeya kuna ambaye ana changamoto yoyote ya maradhi ama ana changamoto yoyote ya ugonjwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo timu iko sawa sawa, timu iko vizuri. Kinachosubiriwa ni tarehe mosi pale Sokoine Stadium, tufanye yale yetu ambayo huwa tunayafanya na turudi Babati tayari kwa kujiandaa kwa mapambano mengine na kuelekea msimu huu.
Huyo ni Isa Mbuzi, afisa habari wa Fountain Gate, lakini pia tupate kidogo kumsikiliza pia nahodha wa kikosi cha Fountain Gate pamoja na kocha mkuu Mohamed Omar Muya ambaye pia na wenyewe kiufundi zaidi kocha wamejipangaje kuelekea kuwavaa Wajerajera Tanzania Prison katika mchezo wa kesho.
Sisi ametujalia Mwenyezi Mungu tumefika jana alfajiri salama. Yale yanayopaswa kufanywa na viongozi yamefanyika na ndio maana tumeweza kufika huko mapema. Lakini pia yale yanayopaswa kufanywa na makocha, sisi kama makocha jana tumefanya mazoezi kidogo ya kutoa fatiki ya safari, na leo tutakwenda kujiandaa na mechi inayotukabili mbele yetu. Tunajua tunakwenda kukutana na timu ngumu siku ya kesho ambayo pia inatafuta matokeo. Kila siku timu zinabadilika, ligi jinsi tunavyoona sasa inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo tunajua kabisa tutakwenda kukutana na mechi ngumu ya watu ambao wana mahitaji, lakini na sisi pia vile vile tunapokwenda kiwanjani ndio maana inaitwa mechi ya tunakwenda kushindana ili tuweze kupata matokeo kwa manufaa yetu sisi wenyewe, mashabiki wetu na viongozi wetu waliotutuma kuja hapa. Lakini pia usisahau tuna ingizo la wachezaji ambao walikuwa hawana vibali, kuna baadhi wameshaingia na wengine wataendelea kuingia. Kwa hiyo sasa malengo ni kuendelea kufanya vizuri, sio kwamba tufanye tu vizuri katika mechi hizi mbili tatu alafu baadaye tufanye vibaya. Hapana. Tunapendana, tuna mshikamano, umoja kwa viongozi, umoja kwa wachezaji wetu, umoja kwa mashabiki wetu. Mimi kwa upande wangu nawapongeza sana wachezaji wangu. Yaani wakati tunafanya programu yetu ya maandalizi, kuna vitu ambavyo tulifanyia kazi sana vikawa vimeenda vizuri, lakini sehemu ya ufungaji ilikuwa inatusumbua. Na tulipata sana haso katika muda wa trial matches. Mechi za majaribio tulikuwa tunakosa sana kufunga. Lakini tumeanza ligi tulifunga magoli mawili pale Ruangwa. Na baada pale tumeendelea kufunga magoli mawili mawili, sasa hivi tunafunga matatu matatu. Kwa hiyo kwa upande wa ufungaji mimi nashukuru. Napambana tu nyuma na wenyewe wajitahidi ili wale mbele wanavyoadd huku nyuma tusiweke negative.
Shafik Batambuze Bachu, captain wa Fountain Gate. Tumekuwa na mchezo nyumbani juzi na Kagera, tumeimaliza, na vile vile sisi ni watu ambao tunataka kujifunza vitu mpya, tuka shift focus yetu kurudi kwa mchezo ambayo tuko nao kesho dhidi ya Prisons, na tumefanya mazoezi mema, tumejiandaa vizuri kama vile vile, na kila mchezaji ako sawa kwa kupambana kesho. Yoyote tu, kila mchezaji ako na hamu ya kupambana kesho. So kwa coach yeye ndiye ataamua mgani atatafutia point, na kila mtu ambaye atatafuta aseme kwa line up ndio ule ule, tutatafuta matokeo kesho ili tuendeleze kukua tu vizuri kwenye msimamo wa ligi.
Haya ni Shafiki Batambuze huyo, lakini pia Mohamed Omar Muya kocha mkuu amesikika hapo akizungumza jinsi ambavyo kila siku wanapambana kuwa bora zaidi kuelekea mchezo wa kesho.